Umeniita mbele zako. Karibu. Karibuni. Ingieni. Bwana Mungu umeniita. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni. Karibu mketi.
Sasa hizi bwana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Karibuni hapa.
Asante.
Karibuni. Wewe Zungu, ungeembu weka hapa.
Ndio. Haina shida.
Kwa sababu viti navyo. Karibu sana. Karibuni sana.
Asante. Habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Yeye ndiye mwenye nguvu na anatuweka hapa mahala hapa.
Kabisa. Ndio.
Namshukuru Mungu kwenu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia. Mungu ni mwema.
Karibuni sana.
Jinsi unavyotuona tumekuja kwako na hii yote ni neema ya Mwenyezi Mungu.
Amina. Karibuni sana.
Bwana mtumishi, mchungaji. Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani. Najua panapo neno basi kuna neno.
Ndio. Kabisa.
Hata Mungu alisema kwamba wakutanapo watu wawili au zaidi ya wawili kuna jambo, basi huwa anabariki.
Ndio. Kabisa.
Unaweza ukazungumza.
Bwana mchungaji, jinsi nilivyokuambiaga kipindi kile
Amina.
kwamba natafuta mchumba.
Oh.
Mpaka sasa hivi nimeshapata.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Na huyu unayemuona hapa ni mchumba wangu.
Nipe mkono kwanza. Ubarikiwe sana. Huyu ndo mchumba wako.
Ndiyo bwana mchungaji.
Karibu sana.
Asante.
Anaitwa nani?
Anaitwa Rehema.
Oh. Hongera sana, hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana. Mungu awabariki sana. Mungu, Yohana 2 mstari wa 8 hadi wa 10 na ngapi?
Ndiyo.
Hadi wa 12. Anasema, enendeni ulimwenguni kote mkaujaze ulimwengu.
Ndiyo.
Enendeni ulimwengu
Kote.
Wote.
mkajaze Alimaanisha kwamba nenda kapande mbegu utavuna mazao.
Ulimwengu.
Na sio lazima upande mbegu uvune mazao, kwa sababu kuna mbegu zingine zitamea, kuna zingine zitaota kwenye miamba, kuna zingine zitaota sehemu ambazo sio zenyewe, kuna zingine zitachukuliwa na maji, kuna zingine ndege watakula.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe tayari umeshaandaa shamba. Shamba ni Rehema.
Ili hapa. Ndio.
Rehema, hili ni jembe, hii ni mbolea. Tufanye maombi kidogo. Tusisimame, tukae.
Sawa.
Tufumbe macho kidogo.
Sawa.
Mungu Baba, asante kwa kunikutanisha na vijana hawa. Mungu Baba, hawa vijana wana malengo mazuri, wana malengo mazuri ya kuwa pamoja. Mungu Baba wabariki. Mungu wabariki vijana hawa waweze kuwa pamoja, wasiwe na shetani muovu, shetani muovu atakayekuja mbele yao apite mbali. Mungu, tunakutegemea wewe, hamna mwingine. Shetani ashindwe katika jina la Yesu, wote tuseme amen.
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 Kuna kingine unapenda kunishirikisha?
Ya kwangu ni hayo bwana mchungaji.
Sawa, vizuri. Alafu Mungu pia anaongezea, anasema mkiishi kwa pamoja nanyi mtafanana. Kwa hiyo huu ni ubavu wako. Mungu alichukua ubavu mmoja akakutengenezea ubavu wako. Kwa hiyo huu ni ubavu wako, wewe ni ubavu wa huyu binti. Samahani kidogo, unaweza ukatupisha kidogo?
Okay.
Usijali.
Nenda mama, nje sijali.
Usijisikie vibaya, sawa?
Sawa. Haya.
Usijisikie vibaya. Kwa hiyo tusubiri hapo nje.
Ndio.
Haya.
Haya, funga mlango hapo, mbwa asiingie.
Ndio baba.
Bwana Zungu, hebu kaa hapo.
Ndio.
Bwana Zungu, mimi nakupenda sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameniagiza mimi, amenipa Roho Mtakatifu, naona na maono. Bwana Zungu,
Ndio, ndio.
huyu sio mchumba. Kwa sababu kwa jinsi ninavyomuona, kwa nguvu zangu ninavyomuona, huyu ni malaya.
Malaya.
Kwa sababu kwa jinsi anavyoonekana, sio mtu mzuri, na tabia zake zinaonekana zimekubuu.
Ndio.
Alafu huyu amekuzidi umri. Huyu ni mtu mzima, ona mavazi yake.
Hapana, hajanizidi umri.
Yaani
Nimemzidi miaka 2.
hata kama haiwezekani, wewe unajua kabisa unakuja kwa mchungaji ukiwa unakuja kumtambulisha mchumbako, anakuja namna hii. Umefumbwa, umefumbwa, wewe humu umefumbwa, umefumbwa.
Huyu shetani muovu atoke. Umefumbwa kwa sababu kama ungekuwa na akili timamu, unakuja kwa mchungaji, usingekubali akavaa namna hii. Amevaa, anakuzalilisha. Huyu atakuzalilisha. Kama yuko kwenye uchumba anakuzalilisha namna hii, akishakuwa kwenye ndoa, balaa tu, balaa tu. Kwa hiyo huenda anaweza akafanya mambo makubwa zaidi ya haya. Unaweza ukachomwa kisu. Huyu yupo kwa ajili ya maslahi. Niamini mimi. Mimi nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Kaa. Hey. Binti Rehema, karibu.
Sawa.
Bwana Mungu umetuita mbele zako Bwana Mungu, Bwana Mungu umetuita mbele zako Bwana Mungu.
Mungu umetuita mbele zako Bwana Mungu.
Unakumbuka kwaya sana. Na najua misingi ya kwaya, umeimba kwaya, kuna watu umekutana nao, hebu tupishe kidogo.
Ndiyo.
Na wewe pita hapa, pita hapa.
Haina shida, haina shida. Nakuja.
Zungu bwana, kwenye kwaya
Ndiyo. Sijayumba, bado nipo.
hujayumba eh? Vijana wenzako hujawaona ona humo kwenye kwaya? Tupishe kidogo.
Haya bwana.
Tupishe kidogo yeye. Hebu funga mlango.
Sawa.
Rehema, karibu sana. Mungu amekuona. Sasa Rehema, usijali.
Mimi mchungaji.
Mimi amekwambia mimi naitwa nani? Mchungaji nani?
Ananiambia mchungaji Fish.
Mimi ni mchungaji Fish. Kwa hiyo kanisa langu linaitwa kwa mchungaji Fish Boy. Rehema, nikuibie siri. Mimi naona mbali. Huyu kijana sio mtu mzuri hata kidogo, kwa sababu mimi huyu niko naye muda mrefu, sawa?
Sio mtu mzuri kivipi?
Sio mtu mzuri kwa sababu haiwezekani binti mzuri kama wewe unakuwa na kijana mdogo namna hii. Huyu bado hajitambui. Anakaa kwao bado. Najua unalifahamu. Bado hajapanuka kinini kimawazo. Msichana mrembo kama unakuwa na kijana kama yule, atakupeleka wapi? Atakufikisha wapi? Mimi hapa, nisikilize kwanza. Mimi hapa sadaka za Jumapili, mavuno, fungu la 10 watu wanatoa, wengine wanatoa laki, wengine milioni 1, wengine milioni 2. Hapo kuna ICT hapo moja, hapo nakupa moja. Njoo kwangu. Njoo kwangu, alafu itabidi nitajie namba ya simu niandike.
Mchungaji.
Yaani wewe unanipaka mimi mafuta kwa mdomo mgongo wa chupa.
Kwa hiyo Mungu
Na wewe mwanamke, sikiliza, huyu ni mnafiki mkubwa. Maneno aliyokuwa anakuambia wewe, hata mimi amenambia kwamba ana maono ya mbali, amekuona wewe ni malaya.
na maono. Amen. Amen.
Pumbavu. Twende.
Kumbe ndo alivyo huyu mchungaji.
Endelea kuwadanganya wenzio hivyo. Pumbavu wewe, toka. Pumbavu.
Kanisa litanishinda. Maagizo ya mashetani yanakuja kila siku. Sasa mimi naye shetani huyu, kanisa litanishinda. Ili kanisa litanishinda.